Kaka wangu, kaka yangu, kaka yangu, mtu mkubwa, mtu mkubwa. Kaka hongera. Hongera, watu wakubwa wanafanya vitu vikubwa, kampuni kubwa. Nia yangu nikajue matokeo na leo nani wanacheza. Nikapita pale kwa mkeo, nimekutana na ubao huo, nikasema ndugu yangu, sema pale baba umetoboa. Yule baba anasikia vitu anauza bei.
Hapana.
Lampard.
Hamna bana. Yaani
Wewe Lampard anauza vitu bei yule.
tatizo lenu Nanga, nyewe mnasikia maneno tu ya mitaani na vitu vingine. Anauza vitu quality lakini bei ni rafiki kabisa na vitu vyake vimenyooka.
Watu wanasema anauza vitu original lakini bei. Kwa bei hivi.
Sio hivi, lakini anauza bei kulingana na kifaa unachohitaji wewe.
Kitu unachohitaji. Bana. Kwa mwanangu umechukua ubao kwa Lampard Electronics. Jini yani.
Niko sawa, niko sawa.
Ile jambo jema kweli kweli rafiki yangu.
Samahani.
Hongera, hongera.
Samahani. Samahani dakika moja.
Hiyo sawa. Si. Yaani sasa hivi hapa watu tumekaa tunaangalia kwenye TV za mchongo, sasa hivi una kioo chenyewe. TV kali kutoka Lampard Electronics. Kaka hongera. Hiyo hatua kubwa. Sasa ndugu yangu, mimi nisikuweke sana. Mimi nisikuweke sana. Mimi hapa nilikuwa na shida na 15,000. Nilikuwa shida na 15,000 tu. Nadhani nikija kuangalia game tutaongea fresh, ila nina shida na 15,000.
Sasa Nanga, kwa bahati mbaya wewe umefika hapa umeanza maongezi mengine ambayo sio ya muhimu sana, ambayo tungeweza kuongea hata tukiwa sehemu nyingine. Mimi hapa unavyoona hivi natoa simu nakwambia dakika moja. Nimemwambia mama hapa, alikuwa ananitumia text. Kwa hiyo nikamwambia mama, ngoja nikuwekee hiyo hela kwa sababu kuna hela imeingia hapa, imeingia kama 40,000, nimemtumia mama 38,000. Kwa hiyo hapa bado mama tena anahitaji 20,000 nyingine.
God have mercy upon us.
Kwa sababu mama alikuwa anataka 55,000 kwa ajili ya, si unajua tena.
Ona, sikia. Mwambie bi mkubwa akutumie 15,000, unigee mimi, alafu wewe utamtumia shilingi 35,000. Si bado 20 anadai?
Uko sawa wewe? Nanga. Nenda tu mwanangu. Nanga.
Mimi ungenigea hiyo 15,000, umesikia mwanangu? Mimi nigee hiyo 15,000. Mwambie mama akutumie, si bado muulize katumia, muulize. Muulize katumia.
Nanga. Wewe nenda. Siku nyingine ujifunze, unapofika kwa mtu, elezea shida yako kwanza kabla ya vitu vingine vyote. Alafu mambo mengine ndio yatafuata. Nenda.
Au fanya kama muamala umekosewa.
Nanga.
Rudisha.